Jeshi la polisi mkoani Manyara limevipiga marufuku vyama vyote vya siasa vinavyoshiriki katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 25 mwaka huu kutumia vikundi vya ulinzi binafsi katika mikutano yao vilivyoanzishwa na vyama hivyo. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara Christopher Fuime amesema kuwa matumizi ya vikundi vya ulinzi vya vyama hivyo ni uvunjifu wa sheria za nchi na ameonya kuvichukulia hatua kali za kisheria vyama vitakavyokiuka katazo hilo. Mwandishi wa TBC mkoani Manyara Beni Mwepaja anaripoti.
Wakati vyama mbalimbali vya siasa vikiendelea na kampeni ili kuwania nafasi mbalimbali za uongozi kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 25 mwaka huu, Jeshi la polisi mkoani Manyara limepiga marufuku matumizi ya vikundi vya ulinzi binafsi ya vyama hivyo vya siasa.
Vyama vya siasa ambavyo vinashiriki kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2015 vinaonywa kutotumia vikundi vya ulinzi ambavyo vina itikadi ya chama. Vikundi hivyo ni Green Guard kwa upande wa CCM, Blue Guard kwa upande wa CUF na Red Brigade kwa upande wa Chadema. Iweke wazi kwamba majukumu ya ulinzi wa nchi yapo kikatiba na yamepewa vyombo maalum na vina mamlaka ya kikatiba. Vyombo hivyo ni jeshi la polisi, jeshi la wananchi kama ikibidi kwa usalama wa nchi, na vyombo vingine ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara Christopher Fuime amesema kuwa vyama vya siasa vitakavyokiuka maagizo hayo vitapambana na mkono wa sheria.
Vyama vya siasa viliamini kwamba jukumu la ulinzi limeachiwa jeshi la polisi, na tuhakikisha kwamba tutalinda vyama vyote vya siasa bila ubaguzi na bila upendeleo, na hakuna sababu ya vyama vya siasa kutumia vikundi vyao vya kujilinda vikiamini kwamba jeshi la polisi halitoshi kufanya jukumu hilo. Kwa hiyo chama chochote cha siasa ambacho kitaendelea kutumia vikundi hivyo ambavyo vimekatazwa kisheria, hatua kali zitachukuliwa na ikibidi watafikishwa mahakamani hao wanaojiita wanajeshi au walinzi wa vikundi hivyo. Kwa hiyo vikundi hivyo vinapigwa marufuku visitumike katika shughuli za kisiasa.
Katika tukio jingine, jeshi la polisi mkoani humu linamshikilia mkazi mmoja wa kijiji cha Makame kilichoko wilayani Kiteto mkoani Manyara, Lenyaki Mbayo mwenye umri wa miaka 65 kwa tuhuma ya kumkuta na nyara za serikali ambazo ni meno mawili ya tembo yenye uzito wa kilo 30 yanayokadiriwa kuwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 22.
Mtuhumiwa huyu alikamatwa baada ya taarifa zilizopatikana na polisi kupitia kuwasili kwamba anamiliki meno ya tembo, na baada ya kupekuliwa alikutwa na meno ya tembo hayo na hatimaye kutiwa mbaroni. Meno ya tembo ambayo yalikamatwa ni haya hapa, meno moja hili na kilogramu 15. Kwa hiyo hapa tunaamini tembo wawili inawezekana walikuwa waliuawa.
Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.